Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Enyi ndugu zangu wa Kiislamu, hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuweza kutukutanisha tena, kwa kuweza kunisikia tena kwa mara nyingine. Nakumbuka niliwahi kutoa video moja nikiwa niko kwenye ziara. Nilisema nilikuwa na safari sijui wiki ngapi zilizopita, sijui kama sasa hivi ushakamilika mwezi au vipi. Nilikuwa niko Dar es Salaam na nilikuwa na safari zangu kwenye mikoa tofauti. Nimeenda mikoa mingi tu, alhamdulillah, Arusha, Singida, sijui wapi, Kagera, wapi wapi, na mwisho nikamalizia Pemba. Alhamdulillah, mashaallah, nimefika Pemba kwa mara yangu ya kwanza. Nimefika pale, nimekirimiwa vizuri alhamdulillah, nimeishi pale na nimeambiwa mdote nikitaka nende. Lakini wakati niko kule, niko Pemba, nikapata clip, na clip hiyo nimeipata tokea hata haijapostiwa popote. Miongoni mwa marafiki maswahibu ambao wananipenda amenitumia clip nimsikilize Abu Muhammad Hasnuu akiwa na tarajai kuhusiana na clip yake aliyoitoa mwenyewe, maana hakufosiwa wala hakulazimishwa wala hakupangiwa maneno kuhusiana na Muhammad Imamu, sijui kama hivyo. Ile clip Muhammad Hasnuu hakufundishwa wala hakuitoa ile, akaja akaikiwa bunduki akaambiwa sema tena hii clip, toa tena hii, kuongea kuhusu Muhammad Imam. Hakuambiwa, ile alitoa kwa hiari na aliongea akiwa na confidence za kutosha. Juzi nasikia kwamba ametarajia, amesema kwamba ametengua kauli juu ya ile clip yake. Clip yake ya mwisho ina dakika 2 na sekunde sijui 30, lakini kabla ya hapo tuna uthibitisho wa wazi, na ikiwa mtu atataka niape viapo kwa sauti nitaapa ya kwamba ile ilikuwa ni clip yake ya tatu. Clip yake ya kwanza ya kutaraja aliitoa, imekataliwa. Yani kuna Judge, kuna Master J kule, kuna Salama Jabir, maana imekuwa kama Bongo Star Search. Kuna washenzi wana kipindi chao kinaitwa Bongo Star Search, wanatafuta wasanii. Yaani unakwenda pale unaimba imba, unafanya upumbavu pumbavu, kuna majaji watatu pale wanasupport, wengine wanakukandia. Salama Jabir. Na huyu Salama Jabir ndio mimi sana sana namfananisha naye Kasim Mafua. Usiondoke kwenye clip, endelea kunisikiliza. Abu Muhammad Hasnuu katengenezeshwa clip ya sound ya kutarajai. Ya kwanza alitarajai akaambiwa sio, ya pili akaambiwa sio, ya mwisho watu wakaona kama sasa huyu Abu Muhammad Hasnuu anatufanyia ujinga. Akaambiwa wataje sasa watu watatu ambao wanaonekana huenda wanamtetea kwa njia moja au kama hivyo. Cha ajabu katika watu waliowataja eti na mie nimo. Subhanallah, nimechoka. Kumbe huyu Chichi na kundi lake, kumbe Abu Kitumbo, Abu Kibonge, Rasul Fitna wa pale, kumbe wananisikia eti wanajua taarifa zangu. Dawatu Salafia Uchwara iliyopo Unguja au Zanzibar, kumbe eti wananisikia eti, kumbe eti wanapata tabu, kumbe eti wanaumwa. Wameumwa walipoiona nimeiposti clip ya Abu Muhammad Hasnuu. Wameumwa walipomuona Ibrahim Siafu, mbona Muhammad Hasnuu hamshambulii kama anavyowashambulia Kasim Mafua, mabwana zetu kule, asalafi Utwara, wahuni, wanafiki wale wanokula mali za wakfu, washenzi wanokaa kwenye hutuba wakiwataja vibaya wanachuoni wengine. Kasim Mafua na genge lake tunawaita tena wahuni, wakiwemo katika radi zao wanatoa vijineno vya hovyo hovyo kwa watu wengine, kama yule Muhammad Mafuta mshenzi yule, simsahau kumwambia mamake Bacho amekula hasara. Tasijui kama angeniambia mimi ningekuwa niko wapi sasa hivi. Ningekuwa niko polisi sasa hivi pengine. Muhammad Mafuta eti atengeneze clip aseme mamake Siafu amekula hasara kumzaa Siafu. Yeah! Ningekuwa niko polisi I say. Maana ningefanya matukio mpaka yule Muhammad Mafuta angenitafuta mimi kwa polisi. Ila tuache hawa, eti wao ndo wamekuwa majaji sasa. Wamekuwa majaji wa kumkosoa Abu Muhammad Hasnuu ya kwamba taraja uliotengeneza sio feki, tengeneza nyingine. Lakini pia ili ipendeze, ili tujue kweli umetaraja, uwataje vibaya hawa kwamba huko pamoja nao. Gemu linaanza, hiyo taraja yenyewe ukisikiliza kabisa unajua Abu Muhammad Hasnuu anasoma. Tena anasoma kaikiwa mkuki na wasiwasi, sijui kama hakuwekewa gobole Abu Muhammad Hasnuu wakati anaisoma ile radi iliyoandika. Abu Muhammad Hasnuu.
Tunakwambia kwamba fanifaqun khatarun adhimun yahdimu alquluba wa yudhillu nufus, unafiki ni hatari kubwa tena inayoharibu moyo na kuipotosha nafsi. Anifaq huu ni unafiki ambao upo nao wewe Muhammad Hasnu, lakini nimeambiwa nichunge maslahi yako. Na hata mimi nikahisi kweli una maslahi katika hili, na ndio maana ukakaa kitako kwa hofu, ukawa unafanya yale ambayo wao wanayataka, sio unayotaka wewe. Ulioyataka wewe ni yale ya mwanzo uliyozungumza kutoka kwenye moyo. Ni ile clip ya Muhammad Imam ya kwenda kinyume na hao masalafi uchwara. Yale ndio yaliyokuwa yamo kwenye moyo wako, yani kauli ile na mazungumzo yale yameandikwa na yapo moyoni kuanzia sasa ila akhiri zama, mpaka muda wako wa mwisho wa maisha. Ule ndio msimamo wako Muhammad Hasnu. Tunajua wala hatuna shaka na wewe, na walikufanyisha lazima ututaje majina eti sie tukuchukie wewe. Muhammad Hasnu, mimi sikuchukii, nakupenda tu wallahi. Nakupenda tu popote pale utakapokuwa, sikuone adui, kwa sababu walichokitaka wewe tukuone adui. Maanake eti umetaraja ukatutaja na sisi kwamba hupo pamoja na sisi, ili Kasim Mafua na wahuni wenziwe wakuone ya kwamba Muhammad Hasnu amewataja kina Siafu, amemtaja Abu Zakaria, amemtaja Abu Nuaim, ya kwamba hayuko pamoja nao, na wenyewe wamesikia mitandaoni, si wanaingia. Ni kweli tunaingia mitandaoni tumesikia, lakini Abu Muhammad Hasnu tunakwambia sisi tuko pamoja na wewe, kwa sababu nafsi yako sisi tunaijua. Radi kabla hujaituma ulishapiga simu sehemu ukasema kuhusiana na hiyo radi, na wallahi hiyo ni kweli, si uongo. Ulichokisoma mara ya pili kwenye hii clip yako umesoma, wenye akili wanajua wewe ulikuwa unasoma, yani imeandikwa kabisa utaje, na ndio ulivyoambiwa uwataje kina Siafu. Kwa hiyo kama tageti yao eti ututaje setu kughadhibikie wewe, Abu Muhammad Hasnu, mimi sikughadhibikie wewe kwa sababu nakujua. Hatujawahi kukaa tukazungumza na kupita tuna kihonda chako. Sisi tumebadilisha Honda sasa hivi. Maana nakumbuka mara ya mwisho ulikuwa una Honda ya Maha, Magomeni, Faruki, wapi nakuona. Mimi sina ugomvi na wewe. Na hii clip ipostiwe ipelekwe kwenye magrupu uchwara huko, ya kwamba kumbe Abu Muhammad Hasnu kutengeneza radi ile, kuwatumia kina Abu Zakaria, kuwatumia kina Abu Nuaim, ili wajue kwamba Abu Muhammad Hasnu tunamtetea ameenda kinyume na sisi. Tunawaambia kwamba sie tuko pamoja na wewe kwa sababu nafsi yako tunaijua na upo kwenye haki. Usalafi uchwara upo kwa sababu ya kuchunga maslahi yako ya dunia, nasi tunakwambia tunachunga maslahi yako. Mwalimu wangu ananiambia wewe una taasisi ya hija. Nilimuuliza mwalimu wangu mmoja wa dini wa kheri, Allah muhifadhi mwalimu wetu, akasema yule Muhammad Hasnu pale ana taasisi, anayafanya haya yote kwa kuchunga maslahi. Lakini pia hata miongoni mwa watu walikuja wakanambia, Ibrahim Siafu, Muhammad Hasnu ana taasisi, ana maslahi, yachunge maslahi yake. Nikasema sawa, nitayachunga. Na ndio maana sijawahi kukata siku moja nikatengeneza clip nikamshambulia Abu Muhammad Hasnu, na wala sitofanya hivyo. Haijalishi Abu Zagar tayari alimpiga vibaya, yes, amempiga just kumfunza. Mtoto anapopigwa na baba yake haimaanishi ampendi, si anamnyosha. Ndio kilichotokea kwa Abu Muhammad Hasnu. Kwa hiyo naongea kinywa kipana, mimi Ibrahim Siafu ndo nilikuwa nasubiriwa niongee, maana kwa siongea chochote kwa sababu nilikuwa niko Pemba. Abu Nuaim hafidhahullah wa raah, Abu Nuaim tayari alishatengeneza radi moja imoto, kikao cha kwanza kizuri cha Rukia ipo hapa katika chaneli yangu, ipo hapa. Kwa hiyo kama utataka mambo haya ya kielimu, maana Siafu huenda ndo alipongwa. Haya, ingia hapa kwenye hii video chini kuna video ya Abu Nuaim kaongea vizuri sana, kataja kila kitu hapo kitaaluma. Soloka yule ng'ombe wa maziwa kondoa alivyokuwa na mradi yule Abu Muhammad Hasnu akamwambia wewe majisusi, si wewe hujui kusoma, si wewe hufai kusomeshwa, yote hapo. Leo hii eti anamsupport anamwambia eti wewe ndugu yetu, mnafiki mmoja Soloka wewe. Amejua lini kusoma huyu Muhammad Hasnu? Lini amekuwa sio majisusi? Usi majisusi, pelelezi. Aya, je, alipotaraja yamekuwaje wa maana? Au nahisi bado upelelezi wake atauacha upelelezi wake? Upelelezi wake utaendelea. Majisusi, majisusi tufaka. Kwa hiyo radi mliotengeneza mmemlazimisha, tunajua wala haitupi shida. Na nyie mnajua kwamba sisi tunajua mmemlazimisha.
Hicho ndio kitu ambacho cha ajabu siku zote mimi nakizungumza. Nacheka sana. Yaani mnamtuma mtu kabisa aseme kauli, halafu na nyewe mnajua kama sisi tunajua kama mmemtuma. Si upumbavu utakuwa? Ni ujinga. Chichi na wahuni wenziwe wanajua kabisa, vijana wale kina Abu Nuaim washajua kwamba sie huyu tumemlazimisha, washajua. Nyewe mnajua kama sie tushajua mmemlazimisha. Haya, mnafaidika nini na hiyo kauli ili hali nyewe mnajua sie tushajua kwamba mmemforce huyu? Nyewe mnafaidika na kitu gani? Alichokisema cha mwanzo, msimamo wake wa mwanzo Abu Muhammad Hasnuu ni ule msimamo wake ule ambao mmeukataa, ule ndio msimamo wake. Wallahi wabillahi watallahi, ule ndio msimamo wake. Ndio iko hivyo, haibadiliki. Na naapa tena, wallahi wabillahi watallahi, mumemtuma katengeneza ya kwanza mmeikataa, katengeneza ya pili mmeikataa, ya tatu baada ya kumtaja Siafu ndo mkaiona ya maana. Kumbe nyewe wapumbavu kupita kiasi, hamjijui. Mmeyafanya haya tumchukie? Hatumchukii, tupo naye. Sasa kama mnamuita majasusi ndo litakuwa jasusi kubwa, CIA litakuwa hiyo. Wahuni wa moja nyie. Kasimafua popote ulipo we mhuni. Nasema tena we mhuni, fasak, fitinishaji wewe, mfarakanishaji. Wewe Abu Kitumbo, Abu Meri, mshenzi wewe, rasul fitna, kichwa cha fitna wewe. Wewe ndio unaharibu watu wote, wewe ndio unaharibu maslahi yote hapa ya dini, wewe ndio unayachafua. Wallahi utakwenda kusimama. Ibrahim Siafu atakwenda kusimama na wewe utakwenda kusimama. Fitinishaji wewe, muhuni mmoja wewe, na bado unaumia. Mumemtuma huyu Abu Muhammad Hasnuu aongee mnayotaka, lakini bado hamjiamini, mna wasiwasi na mnajua mna wasiwasi kweli. Abu Muhammad Hasnuu, muogope Allah, muogope Allah subhanahu, muogope Allah wewe. Riziki anatoa yeye, kadari za maisha ya mtu yanavyokwenda, anafanya kazi, analipwa mshahara, anafukuzwa kazi, ni Allah subhanahu mwenyewe. Tegemee Allah, fatawakkal ala Allah, mtegemee Mola wako Abu Muhammad Hasnuu. Usialinde maslahi yako ya kutafuta kula kwa kuwategemea watu, tegemee Allah ina makunta wewe. Tegemee Allah popote utakapokuwa. Usiseme kwamba eti kina Chichi mimi wakinichukia taasisi yangu haiwezi kwenda. Itakwenda kwa uwezo wa Allah subhanahu. Unamwogopa nani wewe? Mbona unayumba yumba? Una msimamo wewe, upo upo tu. Wewe unakuwa kama fuko la rambo ambalo halina kitu. Upepo kenda huku unakwenda, upepo kenda kule unakwenda. Simama imara, tegemee Allah subhanahu. Kwani hujasikia ile wa inijtamau ala an yadhuruka bi shay'in lam yadhuruka illa katika ipo ile hadithi moja safi sana naipenda mimi kuisoma, na ndio msimamo wangu. Wanadamu wakitaka kukutana wakuletee madhara hawatakudhuru isipokuwa kwa lile ambalo Allah amelikadiria, ameliandika. She, unaogopa nini she? Nasomesha vitabu vya tauhidi vya itikadi, nani unamwogopa wewe? Simama hapo, simama katika msimamo wako wa sawasawa, simama na msimamo wako ule ule. Acha kuchizika, acha kubabaika. Abu Muhammad Hasnuu, mimi nakupenda popote nikikuona tu, haijalishi mimi sikusalimii na kupita tu. Yes, nafanya hivyo kwa maslahi yangu binafsi ya kheri na sio mabaya. Mbona Faruki mimi nakuja sana Saadi, nilikuwa naenda pale siku moja moja, nilikuwa nakaa nasikiliza pale darasa pale wapi pale wapi hapa kwa Abu Zagari alikuwa naenda hapa, msikiti wapi huu Magomeni hapa, shausahau msikiti wa ndani jina lake zuri lakini nimeusahau. Pale mlikuwa mnakwenda pale. Kwa hiyo kauli yangu Ibrahim Siafu, kama mlimtumia Muhammad Hasnuu eti anitajemie na wengine eti tumchukie, hatujamchukia, tupo naye mitano tena, tupo naye. Nyinyi sasa wanafiki, vichwa viwaume tena, tengenezeni mpangilio mwingine wa kumfanya huyu Abu Muhammad Hasnuu sasa ndo atuchukie in reality. For this time hajatuchukia, na ndio maana mlipomlazimisha mbio tukapata taarifa. Tupo naye wazee, mtengenezeni mpangilio mwingine. Kama mnaweza kuikata riski yake asipate kula, fanyeni. Wahuni wakubwa nyie, na hamna uwezo huo, ana wasiwasi tu huyu. Mimi nimeambiwa na taasisi huyu, kajua kumbe ndo kinachomchanganya huyu Muhammad Hasnuu. Muhammad Hasnuu, tafuta kazi nyingi, kuwa kama Ibrahim Siafu, na kazi kibao, nauza kila kitu hapo. Bando nauza,